Tunajifunza namna utoaji sadaka, kwamba sadaka ni nini, lakini jibu jepesi ambayo itakuwa ndio kichwa cha somo ni kwamba sadaka ni utiifu mbele za Mungu. Ayubu kwa uwezo wa Mungu amewahi kuandika hivi, Ayubu 22 ule mstari wa 21 anasomeka hivi: mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Kanisa ni lazima tumjue sana Mungu, ndipo tuwe na nini? Na amani, ndipo mema yatakapotujia. Kweli kuna vitu tunavishirikiji, huwa tunavifanya, lakini tunavifanya tu kwa kuwa tulikuta vinafanya nini, vinafanywa. Ila inafaa tuangalie kwa nini vinafanyika. Haleluya! Tukimjua Mungu ndipo tutakuwa tuna amani hata kuvishiriki, tutakuwa tuna amani hata kufanya nini, kuvishiriki. Mungu anataka utumishi usiwe kama wa kubembelezana. Haleluya, ukawe wa hiari. Kwa ameachilia maandiko neno lake, ili tunapojifunza tupate maarifa, tukakae katika hali ya amani. Mjue sana Ayubu 22:21. Mjue sana Mungu ili uwe na amani. B, ndivyo mema yatakavyokujilia. Kumbe mema ya Mungu yanaambatana kumjua Mungu. Hatuwezi tukamjua tukapata mema ya Mungu tusipomjua Mungu. Haleluya. Tuangalie kitabu kingine, tuendelee na somo letu sasa la sadaka. Tuanze na kitabu cha Mithali 3. Mithali 3 ule mstari wa 9 mpaka wa 10. Kitabu ni Mithali 3 mstari wa 9, ukipata unaweza ukasoma na ule wa 10. Mithali ya
Mheshimu Bwana kwa mali yako
Mheshimu Bwana kwa mali yako
na kwa malimbuko ya mazao yote,
na kwa malimbuko ya mazao yako yote,
ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi,
ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi,
na mashinikizo yako yatafurika divai mpya.
na mashinikizo yako yatafurika divai mpya. Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote. Haleluya! Ndio maana nimesema kutoa sadaka ni utiifu mbele za Mungu. Tukaangalia na pale, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapo kujilia. Haleluya! Tunaona mhubiri Mithali anatuongezea kitu kingine ya kwamba mheshimu Bwana kwa mali yako. Amina. Wapendwa, tuna mali. Mali ni kitu chochote ambacho nakimiliki. Mali ni shughuli yoyote unayoifanya bila kujali ni kubwa au ni nini, ni ndogo. Sasa katika ile inafaa ukamkumbuke Mungu katika vile unavyovipata. Haleluya!
Ili Mungu akafanye nini? Akapate kukujazi. Unakuta tunafanya sana kazi lakini hatuendelei. Amina. Hatusongi. Shida inakuwa ni pale tukipata tunaamini tumepata kwa nguvu zetu. Haleluya. Lakini ilifaa unapopata kile unachokipata ukaamini kwamba umepata kwa uwezo wa nani? Wa Mungu. Sasa ukiamini tu, maandiko yanasema imani pasipo matendo ni changamoto. Uwezo ukaamini tu Mungu ameniwezesha, alafu umepata, umekula chote. Haleluya. Hujaweka shukrani sasa. Hujaweka hata shukrani ya limbuko. Limbuko ni fungu la 10 kwa kile unachokipata. Hamna. Maisha yataendelea, lakini uwezeshi wa Mungu unakuwa umepungua. Haleluya. Sio kwamba utatupwa, lakini sasa ili ulinzi wako uwe ni wa kimungu, yafaa unavyovipata umkumbuke Mungu. Ninavyovipata nimheshimishe nani? Mungu. Kwa nini nasema umheshimishe Mungu? Uamini kuwa ni Mungu amekuwezesha. Muda mwingine tunapata tunafurahi, au unaweza kusema mimi nina machale nilipofanya hivi na hivi ndipo nikapata. Hapana. Kila kinachofanyika anayewezesha ni Mungu. Kama anavyosema yeye ndo anaangaza jua kwa watu wote na mvua kwa watu wote. Kwa Mungu akinyeshesha mvua halafu ukapata mazao. Amina. Ukapata nini? Mazao. Anayekuwa amekubarikia hapo ni nani? Ni Mungu. Kwa unapokuwa umepata sifa na shukrani inafaa ziende kwa nani? Kwa Mungu aliyekuwezesha. Kwa Mungu aliyenifanya nini? Aliyeniwezesha. Haleluya. Sikilize hii butoni. Kwa Mungu aliyeniwezesha. Kwa ndio maana maandiko yameweka wazi kabisa, iwe tu ni sisi na migomo na mioyo migumu, mheshimu Bwana kwa mali yako. Unaona, mheshimu Bwana kwa mali yako. Kuna muda mwingine tunamheshimu Bwana kwa kulishika nini? Neno lake, sheria zake. Lakini hapa anasema pamoja na kwamba umeshika sheria, hauibi, hauzini, lakini kuna hatua nyingine itabidi ifike. Vile vitu unavyovimiliki, haleluya, vile vitu ninavyo vimiliki na mimi, je, Bwana anavitambua? Unatambua uwepo wa Mungu wa kwamba yeye ndiye mlinzi wako, yeye ndio anaachilia. Wengi tunaamini Mungu anatulinda, lakini unapopata hatuko tayari kuviheshimisha, kumtolea. Haleluya. Hatuko tayari kufanya nini? Kutoa, kuviheshimisha mbele za Mungu. Na Mungu anahitaji kutoa tu kwa kumheshimisha, sio kwamba ana shida navyo. Haleluya. Bali tu kujulisha kwamba Mungu, ninakutambua katika utafutaji wangu. Asilimia ya fungu la 10 kwenye 10,000 ni shilingi ngapi? Hivi unaweza ukamheshimisha mtu kwa kumpa 1,000? Hapana. Ili mtu mheshimishe lazima umpe pakubwa. Ndio maana nasema Mungu hahitaji vitu vingi kwa mwanadamu, ila anahitaji tu aone, je, mawazo yako yanamheshimisha? Haleluya. Yanamkumbuka unapopata, unaamini Mungu amekupatia. Vile vile maandiko yanaweka wazi kutoa ni upendo. Haleluya. Kutoa ni upendo wa kile kilichotendeka ndani yako.
Kwamba Mungu naamini alikupenda, basi na wewe lazima uwe na nini? Na hali ya upendo. Kwa nini? Maandiko yanasema Mungu alivyoupenda ulimwengu akamtoa Yesu Kristo ili kila mwaminie asipotee. Aya, je, angeupenda tu ulimwengu asingemtoa Yesu, ingekaeje hiyo? Upendo pasipo Yesu uokovu ungesumbua. Ukisoma kitabu cha Kutoka 25 ule mstari wa pili, Kutoka 25 mstari wa pili.
Waambie wana wa Israeli kwamba
Waambie wana wa Israeli
wanitwalie sadaka
kwamba wanitwalie sadaka
kila mtu ambayo moyo wake wampa.
Waambie wana wa Israeli kwamba wanitwalie sadaka kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda, mtatwaa kwake sadaka yangu. Amina. Mungu anasema waambie wana wa Israeli wanipe nini? Watoe nini? Sadaka. Ila hahitaji kwamba watoe shingapi. Anasema vile moyo wake wampa kupenda. Kwa sadaka ni tendo la hiari, halafu la nini? La upendo. Hatuna sadaka ya makadirio kwamba humu sadaka itabidi ianzie angalau 5,000 au kama alivyosema pale mtumishi 2,000. Hapana, sadaka ni vile Mungu amekuwezesha. Haleluya. Na sadaka haziwezi zikalingana, maana hata baraka unapopewa zilingani. Haleluya. Mwingine zaidi, mwingine zaidi. Aliye zaidi atoe zaidi alivyowezeshwa, aliye chini anatoa vile amewezeshwa. Ni tendo la upendo ambalo liko ndani ya mtu aliyemwamini Mungu. Haleluya. Tunatimiza kile ambacho Mungu ameachilia ndani yetu. Ni Mungu anasema hapa, isemi Musa, narudia kusoma. Anasema Bwana akanena na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba wanitolee sadaka kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda, mtatoa kwake sadaka yangu. Haleluya. Mungu anamwamuru nani? Musa awaambie wana wa Israeli. Kwa nini anasema uambie? Sadaka lazima liwe ni tendo ambalo linatoka kwa Mungu. Mtu aelewe kwamba ni Mungu amefanya nini? Ameamuru. Ndio maana nimesema tumjue sana Mungu ili tuwe na nini? Na amani. Pasipo kumjua Mungu, unapotoa utahisi unapoteza. Haleluya. Utahisi unanyang'anywa. Lakini ukiamini ni Mungu ameamuru hivyo, utatoa kwa upendo na moyo wa hiari. Haleluya. Ukiamini unatimiza nini? Torati na manabii. Lakini vile vile Wakorintho, unaweza kusema labda hiyo ilikuwa tu ni agano la kale. Hapana. Huu ulikuwa mwendelezo hata sasa. Wakorintho wa pili 9 mstari wa 7 inazungumzia habari za kutoa. Wakorintho wa pili 9 mstari wa 7 unasema hivi: kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu hupenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Haleluya. Kwamba kila mtu apende kama vile moyo wako unafanya nini? Unakusudia. Haleluya. Tunaweza tukawa kama tunazungumzia habari za kuongezea ukarabati hapa. Sasa Tunapoingia habari ya kutenda, siwezi nikata kusema wewe mama ano si wa kutoa 10,000. Unaona? Lakini katika moyo wako ulipofanya kikao wewe kule nyumbani kwako, ukaona ratiba zako, maisha yangu, mzunguko wa kipato changu, nitoe 10,000 na mimi nibaki na nini? Na balance. Sasa unapofika kwa hapa unasurutishwa kwamba hapana, ukitoa hivi haitatosha, wewe si wa viwango hivi. Unaona, ndio unaweza ukahamasika ukatoa zaidi ya kiwango ulichokuwa umekusudia, lakini inakuwa si kwa ukunjufu wa nini? Wa moyo. Kwa Mungu anataka aachilie tuenende kwa ukunjufu wa moyo. Sasa ukunjufu wa moyo itakuwaje? Ni pale ambapo utamjua Mungu. Ukikumbuka shughuli unazozifanya ni Mungu anakuwezesha. Kwa hiyo utamuinua Mungu, utamuheshimu Mungu kwa vile anapokufanya nini? Anakuwezesha. Utatoa tena kwa hiari yako mwenyewe. Haleluya! Bila kukaa kwamba tuko wangapi? Tuko 20. Hapa unatakiwa milioni 1. Gawa kwa mbili kwa 20, milioni 1 ni shingapi? Shingapi? Laki mbili mbili, imepita hiyo. Kila mtu anatakiwa toe 200,000. Hiyo ni maarifa mengine na hekima za wanadamu. Mimi hapa naongoza kupitia neno. Haleluya! Naonesha neno ili ukimjua Mungu usije ukawa na kigumizi cha kutoa. Maana kuna namna mwingine unaweza kukutana tu na wahitaji ukawakimbia, wale vipofu, walemavu, wale wanahitaji msaada wako. Amina na Mungu. Tena wale nachowapendea, hata ukiwapa 100, hata wape 200, wanasema Mungu akubariki. Sasa utajua wewe na baraka za Mungu wako kama ndo anapokuwezesha hivi. Amina. Wao hawahitaji vingi ili mwendo wao uende, wanaamini katika vichache ili maisha afanye nini? Yaende. Kwa sasa tukiwa tunamjua Mungu ya kwamba Mungu anaachilia upendo kwa mwanadamu, lazima tusaidie watu wa hivyo, tusiwakwepe. Amina na Mungu, tuwe tu wakunjufu kuwasaidia. Hii kutoa ni kutoa kwa nini? Kwa upendo. Kutoa kwa upendo, mtu anaweza akaa stahili, unaamua tu unapenda, unampa. Haleluya na Mungu. Ya, huwa unasema unatoa kwa nini? Kwa upendo, kama Kristo alivyotolewa na Mungu. Sisi kwa Mungu tulikuwa hatustahili tendo lolote, lakini upendo wa Mungu tukapewa nini? Kristo. Kwa sisi nasi lazima tuwe na matoleo ya upendo, vile moyo unapenda, tuwe na hiari, na katika mkusanyiko tutoe kwa ukunjufu wa moyo. Kuna sadaka ambayo inakuwa ni mbaya sana ukitoa kwa manunguniko. Amina na Mungu. Mtu ukitoa kwa manunguniko, pengine kiongozi anayesimamia akakukwaza, unakuwa sio utumishi. Hata ingekuwa ni kikubwa mbele za Mungu inahesabika ni kidogo. Kwa tunapotoa yale matendo anaandika katika kitabu cha matendo. Haleluya! Ukitoa kwa moyo ndipo itaandikwa. Ukitoa ili uonekane, kule iandikwi. Mungu apendwe wanaojikweza. Haleluya! Mali na fedha ni mali yake. Kwa unapotoa iwe kwa upendo na kuamini Mungu amekuwezesha. Tuna sadaka nyingine inaitwa kutoa kadri ya uwezo wako. Amina. Unapokuwa mtoaji, unapokuwa unamheshimisha Mungu, lazima iwe kadri ya uwezo wako. Kitabu ni Kumbukumbu la Torati 16 ule mstari wa 17 unasomeka hivi. Kumbukumbu la Torati 16 ule mstari wa 17 unasomeka hivi, anasema kila mtu na atoe kama awezavyo kwa kadri ya baraka ya Bwana Mungu wako alivyokupa. Tunatoa sio ili tubarikiwe. Tunatoa kwa sababu mkono wa Bwana ulishatubariki. Haleluya. Ndio maana nasema kila mtu atoe kadri ya uweza wake, kadri mkono wa Bwana ulivyommbarikia. Kwa kama umetoa ili Jumapili ijayo ndio viongezeke, inakuwa uelewi maana ya kutoa. Amina na Mungu. Kwa kila mtu unapokutana na mazingira ya kutoa, toa kadri ulivyo nini, ulivyowezeshwa. Kwa mfano, unauza nini? Unauza mkaa. Ya, kwa uaminifu mkaa unajumua shilingi ngapi? Junia 80. Amina. Huyu anauza mkaa junia ni ngapi? 80. Tunahitaji hapa mchango wa nini? Wa mabati. Analeta 80. Unaona? Ina maana mkaa biashara inafanya nini? Inakufa. Amina. Hapa tutashangilia huyo ndio Bwana. Amina. Lakini maisha ya yule yanaenda kuwa na njaa. Si lazima ataikumbuka ile 80 yake. Amina na Mungu. Kwa ndio maana nasema tunatoa kadri vile Mungu anafanya nini? Anakuwezesha. Lazima uwe na hesabu katika 80 napata faida shingapi? Labda 20. Mahitaji yangu ni shingapi? Nina watoto wale nile. Basi Mungu niwezeshe nitoe hata 5,000. Ili kule kuendelee kufanya nini? Kuendelea. Mungu aendelee kuibariki ile kazi yake. Umemheshimisha Mungu na anakuheshimisha katika kazi. Sasa umemheshimisha Mungu na mtaji wote. Yeye anakuja kuheshimisha na nini? Tunaona tuwe na maarifa ili tukapate kuishi kwa amani. Sio sisi huku tunakutangaza, yule ni mtoaji. Kumbe mwenzetu akifika nyumbani anashika kichwa. Imekuwaje nimetoa yote? Unaona? Sasa ile pesa haiandiki kwenye vitabu vya matendo. Wapendwa, tunapotoa sio kwamba tu zinakaa hapa. Kwa Mungu zinaandikwa katika matendo. Kuna mahali Yesu kwenye Ufunuo anasema mbuzi alivyoziweka mkono wa kushoto, alafu kondoo akaziweka mkono wa kulia, akaziambia njoeni mliobarikiwa, maana nilipokuwa duniani mlinivisha, nilipokuwa nina njaa mlinilisha. Ndipo wakauliza, ni lini ulipokuwa na njaa sisi tulikulisha? Maana wale walikuwa hawaelewi tulimlisha kwa namna gani. Asema mlipokuwa mnawavika wasio ujiweza, mlikuwa mnanivika ni mimi. Mlipokuwa mnatoa mnawalisha wale wasiojiweza, mlikuwa mnanilisha ni mimi. Umeona? Kwa hiyo unapata shukrani mbili. Kwa unayempa anakushukuru, alafu ile siku unapewa tena thawabu. Haleluya. Epuka wale wanaosema mbona unatoa na kula tu hapa hapa. Hapana, wale bado hawajamjua Mungu. Ndio maana lazima mjue sana Mungu, kwamba kuna vitu tunaweza kaa kama naenda tunamsaidia ni huyu, kumbe tunamvisha ni Kristo. Haleluya. Kwa hiyo epuka zile injili janja janja zinazozuia watu wasitoe. Epuka, ni waongo, ni wauni, ni Makristo wa uongo. Tunajifunza kwa Mungu na neno lake jinsi linavyotuongoza. Kwa hapo tulikuwa tunazungumzia kutoa kadi ya uwezo, tulivyofanya nini? Uwezeshwa. Ndio katika kanisa tunaweza tukawa tupo 10. Amina. Inatakiwa 100,000. Ukirahisisha 10,000 10,000, 100,000 zinapatikana haraka. Lakini kuna mtu hajafikia uwezo wa kutoa nini? 10,000. Kwa hiyo usimzuie kwamba unaona wenzio wametoa 10,000 naye nilialia mno. Hapana, usiende hivyo, unakuwa unajiinua. Haleluya na Mungu. Wewe toa vile Mungu amekuwezesha, kaa kimya, kitaandikwa. Lakini ukitaka utoe, uchungulie na mwenzio anatoa shingapi, inataka ujiinue. Haleluya. Na mazingira ya kuanza kukataa sadaka Ni pale mtu alipotoa alichungulia za wenzie. Yule mtumishi haya akakuta ametoa 5,000, akakuta mshirika anatoa 500, pakamuuma. Akaandaa somo la kwamba kutoa ianzie kadhaa. Lakini habari ya utoaji lazima kanisa lijue linayomtolea ni nani. Likishamjua Mungu, sadaka yote mbele za Mungu itakubaliwa. Haleluya na Mungu. Lakini tusipomjua Mungu tutatoa kwa mashindano, ndipo tutaambizana sadaka ianzie shingapi. Wapendwa, habari za sadaka, hata maandiko anasema mkono wa kuume usijue, wala wa kushoto ufanye nini? Usijue. Sasa mimi ninapokuambia kutoa anzie 1,000, sinakuwa najua. Kutoa ni kadi ulivyowezeshwa. Haleluya. Ili Mungu aendelee kufanya nini? Kukukumbuka kwamba kweli nikimbarikia atafanya nini? Atanikumbuka. Shemasi, unanisikia? Sadaka za kushukuru. Wapendwa, kanisa lazima tujue tuna sadaka za kushukuru. Hapo tumezungumzia ni sadaka ya upendo, tumeiona. Tumeona sadaka ya kadri ya uwezo wako. Tuna sadaka nyingine ya kushukuru. Hii sadaka ya kushukuru ipoje? Maandiko yanaielezea katika Zaburi. Zaburi unaweza kusoma msomaji. Zaburi 50:14. Zaburi 50:14. Anasema hivi: mtolee Mungu dhabihu za kushukuru, mtimizie aliye juu nadhiri zako. Amina na Mungu. Mtolee Mungu dhabihu za kufanya nini? Za kushukuru. Mtimizie nadhiri yako aliye juu. Haleluya. Hizi sadaka ziko namna gani? Tusome kitabu kingine kitatupa ufahamu. Mwanzo 28 ule mstari wa 20 na wa 21. Mwanzo 28. Mwanzo 28 ule mstari wa 20 na wa 21 unasomeka hivi: Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niendayo, na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu. Haleluya. Huyu ni Yakobo baada ya kufarakana na nduguye. Ndugu ya Yakobo alikuwa ni nani? Waliyezaliwa naye pamoja, mapacha. Esau. Walipofarakana na Esau, amechukua ukwanza wa Esau akakimbia, akabaki yuko peke yake, hana mtu wa karibu. Sasa hapa anaenda kwa wajomba zake, kwa mjomba wake. Imefika njiani, anaweka nadhiri baada ya kutokewa na maono ya Mungu. Haleluya, kwamba Mungu akinifanikisha. Utasoma vizuri habari, mimi nimekupa tu intro. Wewe unapotaka kujua zaidi utaangalia uanzie chini zaidi. Asema Mungu akinifanikisha katika chakula, mavazi, nikarudi salama, nikirudi atakuwa ni Bwana wangu. Haleluya. Vivyo vivyo sisi tunaweza tukana nadhiri mbele za Mungu. Nadhiri sio uje useme kanisani, zile ni ahadi. Nadhiri inakuwaga ni mtu na mtu na Mungu wake, mtu na Mungu. Amina. Labda ukawa unalima, unapolima si umeshika jembe peke yako, unajisemea moyoni, e Mungu, ukinifanikisha nikamaliza hili shamba. Umeona? Pengine unaona kama upo vibaya kiafya, huna hakika wa kumaliza, lakini ukinifanikisha nikalima, nikapalilia, nikavuna, Mungu nitakutolea, nitakushukuru. Unaona? Sasa unakuta kwa uwezo wa Mungu kweli anakufanikisha na unapata vingi, unasahau.
Unaona? Siku nyingine unapoenda unasema Mungu ukinifanikisha, naye Mungu anasahau kufanikisha. Maana jua ndio yule mtu. Kwa watu tunapokuwa katika uhitaji, tunakuwa tuna maombi mazuri mbele za Mungu. Mungu ukinisaidia nikamaliza hii nyumba, nikakaa vizuri kabisa, Mungu nitakushukuru. Kama wewe saizi uko hivi, lazima na maombi yanazidi ya kimoyo moyoni. Kila mtu ndani ya moyo wake ana uhitaji ambao ni wa siri yake. Unaona? Hawezi hata kaniambia mimi, hawezi hata kumwambia huyu. Ile umeshajiwekea moyoni, Mungu tokee tu nifanikishe, tupate hivi na mume wangu hivi, Mungu nitakushukuru. Mungu anakufanikisha, unasahau. Ndio maana kuta saizi hatuna sadaka zile za shukrani. Ina maana watu inakuwa sasa, je, hawana nadhiri na Mungu? Wanazo. Shida ni nini? Wanasahau. Unaona? Mungu ukinifanikisha katika hii hali ninayopitia, hakika Mungu nikitoka, Mungu nitashukuru. Kwa sasa tunaposhukuru tunaambatana na matendo. Au unakuta umeenda kitanda cha kujifungulia, mwenyewe ulilala naye upande huko anasema amekufa anapojifungua. Mwenyewe ulilala naye upande huko naye anasema amefanya nini? Amekufa, ndio imebaki zamu yako. Unakuwa sina maombi pale. Mungu nisaidie, Mungu niwezeshe, yaani nikitoka hapa Mungu nitaokoka. Unaona, wengine hawaweki tu nadhiri za kutoa sadaka, wengine hata kuokoka. Nitafanya nini? Nitaokoka. Kweli kwa uwezo wa Mungu, Mungu anasikiliza hata maombi ya wapagani. Amina, wana Mungu, tulijue hilo. Mungu anamwezesha yule mtu anajifungua salama. Anaanza kuisifia hospitali. Ile hospitali iko vizuri. Unaona? Walinihudumia vizuri. Unasahau kwamba niliomba. Kwa tunaanza kuinua wanadamu. Sasa unakuta wakati unapokuja tena nguvu ya kumwomba Mungu unakuwa hauna. Kwa sababu tunaweka nadhiri wenyewe, hapo hatuzitimizi. Hata huyu Yakobo ukiendelea kusoma hicho kitabu cha Mwanzo, alisahau. Alipoongea hivi kwamba ukinifanikisha nitakutumikia. Kweli Mungu akamfanikisha, akawa na mali, akawa na mke na wake na watoto, ng'ombe za kutosha. Akampa na wanyama gani wanaokaa jangwani wale? Ngamia wa kubebea nini? Mizigo wa kutosha. Alafu anaporudi nyumbani sasa kwa babake, hakupita tena njia ambayo aliomba, akapita njia nyingine, mabaya akamkuta. Amina. Mabaya alipomkuta katika nyumba yake, akaanza kuomba Mungu afanye nini? Amwepushe na mabaya. Anapoomba Mungu akajifunua, akasema mimi ndio Mungu wa Betheli. Akakumbuka niliweka nadhiri, kuna mahali palikuwa panaitwa Zoom, mimi nikapaita Betheli, nikalisimamisha na jiwe la ishara kabisa kwamba hapa nitajenga kanisa nikutumikie Mungu, nitajenga madhabahu. Lakini wakati wa kurudi akapita njia nyingine. Na Mungu akamwambia tu mimi ni Mungu wa Betheli, alafu Mungu akanyamaza. Yeye ndo akapata ufahamu. Itabidi aanze tena kurudi wapi? Betheli, kwenda kumtolea Mungu zabihu na kuteketeza. Unaona, kwa Mungu muda mwingine unaweza kukuta na kusaidia hivyo ulipo hapo, kumbe kuna nadhiri uliiweka ndani ya moyo wako. Amina na Mungu, kuna namna uliomba yale maombi ya kiundani naye Mungu akakusikia akakuwezesha. Ila sasa unapokuwa tena unasita kumtumikia, unasita hata kumheshimisha, maana tumeona kwa lazima mheshimishe Bwana katika nini? Katika mazao yako, katika kipato chako. Unashindwa kumheshimisha Mungu, anaweza akaruhusu lolote likupate ili akukumbushe. Wapenda, tuombe sana Mungu asitukumbushe kwa mapigo, panauma mpaka huyo upate ufahamu umekwisha kupigika. Haleluya! Kama una nadhiri ndani ya moyo wako, mtimizie Mungu ili endelee Kuwa upande wako. Haleluya. Kila mtu naamini ana nadhiri yake. Wengine wanaweza kukuta hata zilitimia akachukulia tu kawaida. Akachukulia nini? Kawaida. Wewe asumu unabeba koleo na nini? Na kalai. Unaenda kupiga makalai kipoka. Huna hata 100. Umepata pointi 4. Amina. 80,000. Kutoa tu sadaka ile pointi 4, 80,000 yote inaingia kwenye matumizi. Wakati unavyoondoka mpendo, ulikuwa na matumizi gani? Ulikuwa tunawaza upata tabuku tu. Lakini ukishapata 80,000 yote inakuwa kwenye matumizi. Wanadamu tunafanya nini? Tunajisahau sana kwamba tunapotafuta, yani unatamani tu upate chakula siku ya leo, Mungu anakuwezesha kula wiki nzima, unasahau atakutolea. Sasa siku nyingine unapata unakosa mazingira kama yale, ndio unakuta Mungu anapunguza viwango vya kukupa. Amina. Ndio unaanza kujiuliza, mbona nilikuwa napata? Wewe sasa ukipata vyote vinakuwa ni vyako, au mheshimu tena aliyekusaidia. Kwa tulijue hilo, tusije tukahisi Mungu atusaidii, kumbe sisi wenyewe kapo ka ugumu ndani yetu. Kuna kitu kingine kinaitwa zaka. Zaka ni nini? Sadaka ya zaka, nani anaijua? Zaka ni mafungu ya 10. Haleluya. Ukiwa kama unaamini lazima uwe na fungu la 10. Fungu la 10 linakuwezesha katika ulinzi wa shughuli zako. Unapomheshimisha Mungu katika fungu la 10, anakuwa ndiye anakuwa mlinzi wa mali zako. Tukishaokoka hatuweki dawa. Haleluya. Hatuchimbii dawa, hatuuzii dawa. Sasa wapo wanaouzia dawa, wewe hauna dawa yoyote. Nani atakulindia mali yako? Eti muuza mkaa kule chini ya mfuko umeweka mzizi. Sasa nani analinda? Analinda, unamshirikisha. Watu wanajua Mungu anashiriki vitu visivyomhusu, lazima muhusishe. Haleluya. Mungu huwa hajipendekezi kwetu, yeye ametoa mwongozo, sisi ndio tuanze kujipendekeza kwake. Anasema nite nami nitafanya nini? Nitakuitikia. Akishakuita, habari ya kumuita tena inakuwa inabaki kwetu. Sio kwamba sisi tutalala tu Mungu tena anaanza kujipendekeza kwetu. Sisi ndio tujipendekeze kwake. Kwa wapendwa, tunapokuwa na shughuli, ulinzi awe ni Mungu. Sana anaposema Mungu iwe na matendo. Habari za mafungu ya 10 yameamuliwa kimaandiko kabisa kwamba mtu amheshimishe mtu Mungu katika kile unachokipata. Nisema hata kama umepata faida ni 1000, ile 100 usione ni ndogo, kwako ni ndogo. Mungu anaanzia kupima imani ya mtu katika vitu vidogo. Asiye mwaminifu katika lililo dogo sana, vivyo hivyo atakuwa ni dhalimu hata lililo kubwa sana. Unaona, kwa faida yako umepata faida ni 2000, ni 5000. 5000 fungu la 10 ni 500. 500 na yenyewe 10, mpendwa. Wakati pale ndo naendelea kuweka ulinzi wa kupata zaidi na zaidi. Mungu anaendelea kutumia. Sasa tukijisahau mazingira, hatutakufa, tutaishi. Lakini sasa mahusiano ya uchumi wetu inakuwa ni changamoto. Na maana kuta uchumi wa walokole wengi ni maskini. Alafu tunaamini fedha na mali ni za Mungu. Sasa kwa nini tunakuwa sisi hatuna mali? Tunanenda rafurafu. Hatumshirikishi sana Mungu katika vile vitu tunavyovipata. Wengi wanasema mafungu ya 10 yalikuwa ni agano la kale, agano jipya hamna. Tumsome Yesu mwenyewe Mathayo 23:23. Mathayo 23 inasomeka hivi. 23 mstari wa 23. Anasema Fike. Naam, nimefika. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnalipa zaka za mnanaa na binzari na jira, lakini mmeacha mambo makuu ya sheria, yaani adili na rehema na imani. Hayo imewapasa kuyafanya wala yale mengine msiyaache. Unaona, hii ilikuwa ni kundi la wanafiki. Walikuwa wanalipa, wanatoa mafungu ya kumi kwa uaminifu. Haleluya! Lakini waliacha mambo ya adili, rehema na imani. Mambo ya adili ni nini? Adili ni unyofu. Waliacha mambo ya unyofu mbele za Mungu. Kwa wana wa Mungu, unapotoa sadaka sio ndo zinatuhesabu kuwa watakatifu. Yale mengine tusitoke kwenye zile sheria za utakatifu. Unaona, tuendelee kuishi vile. Sasa Yesu hapa anasemaje? Anasema yale imewapasa kuyafanya haya na yale mengine msiache. Hebu nirudie, sikiza kwa makini. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnalipa zaka na mnanaa na bizari na jira, lakini mmeacha mambo makuu ya sheria, yaani adili na rehema na imani. Hayo imewapasa kuyafanya, wala yale mengine msiyaache. Amina. Ameonyesha walichokuwa wanakizingatia. Amina, kwamba mnazingatia kutoa, lakini mmeacha mambo ya nini? Ya adili, ya sheria, unyofu. Anasema imewapasa kufuata adili, rehema na imani, na yale mengine msiache. Yale mengine ni yapi? Ya kutoa nini? Zaka. Haleluya. Hajasema kwamba msitoe, kaeni tu katika hali ya adili na unyofu. Anasema hivi imewapasa mfanye hivi, na yale sasa mliokuwa mmeyashika msiache. Kristo anatimiza nini? Torati. Kuna vitu ndio viliachwa, kuna vitu vinaendelea. Amina na Mungu. Kwa sasa wewe mwenyewe chagua kama utakuwa unatoa fungu la kumi ili kumheshimisha Kristo, utaona mafanikio. Amina. Kama unajiweza mwenyewe kibabe, amina. Lakini mwongozo wa kibibilia ndio huo, kwamba mtu mali zake lazima amheshimishe Mungu na mali zake. Mungu azione mali zako kwa vile anavyokufanikisha. Haleluya, ili akazidi. Hii naamini imekaa vizuri. Kama una swali utauliza. Tuna sadaka zingine, sadaka za kutunza. Inaweza ikawa kumtunza mtumishi au kuwatunza watu. Tuanze na kumtunza mtumishi. Wafilipi 4:18. Wafilipi 4:18 inasema hivi. Wafilipi, kipato unaweza ukasoma, mimi bado sijapata. Ni Wafilipi 4 mstari wa 18. Inasomeka hivi. Anasema lakini ninavyo vitu vyote. Lakini ninavyo vitu vyote na kuzidi tena. Nimejaa tele, nimepokea kwa mkono wa Epafrodito vitu vile vilivyotoka kwenu, harufu ya manukato, sadaka yenye kibali impendezayo Mungu. Huyu ni Paulo anakiri kwa kanisa la Filipi la kwamba nina vitu tele vyenye manukato, vyenye harufu nzuri, Sadaka impendezayo Mungu ambayo imetoka kwenu. Haleluya! Hivyo kanisa la Filipi lilimkumbuka Paulo katika kumtunza. Kazi ya Paulo ilikuwa ni ya Injili. Amina na Mungu. Kwa walitegemea nguvu sana ya kimwili kutoka kwa kanisa. Alikutana na vifungo mbali mbali. Sasa wangemwacha kwamba atajitafuta mwenyewe, huenda hata muda wa kuandikia haya ungesinge kuwepo. Nyewe wenyewe ni mashahidi. Hivi njaa inauma, unaweza ukaandaa somo eh? Hapa tu nimefundisha kidogo tu, mmeanza na kupiga miayo. Na maana mwili unataka nini? Chakula. Haleluya. Kwa sasa kama kanisa alimkumbuki mtumishi, mtumishi anaweza akaacha kanisa mkakuta ameenda kusekesa. Jumapili imefika, yuko kupiga makalai. Yeye akirudi anakuwa na sababu. Sasa nyinyi wachoyo, atakuwa na muda gani mzuri wa kuwahudumia eh? Itabidi aweke kwanza huduma pembeni, aingie kazini. Amina na Mungu. Na kanisa lilivyo na unafiki, mshirika asipohudhuria ibada akienda kazini haina mazao. Lakini ufike hapa unakuta hakuna mtumishi, anauliza yuko, akasema yupo mnadani. Watu watashangaa, Jumapili ameenda mnadani, kwa inakuweje? Unaona? Au yupo Kasakarawi, yuko hifadhi. Unaona? Sasa hivyo vitu vinaweza vikatokea kama kanisa limekuwa lijafunguliwa katika hivyo. Mtumishi anaweza kaa tu ni wa kuangalia sana maslahi yake, alishe familia ili ndipo aje wahudumie. Sasa ilifaa angalie sana kanisa. Kuna mahala Petro aliacha kanisa, alienda kuvua samaki. Yesu alimfata akamuuliza, je, Petro unanipenda? Unaona? Akasema Bwana, ndio nakupenda. Akamuuliza kama mara tatu. Kuna mara amwambia chunga kanisa langu, angalia kanisa langu. Unaona? Ina maana hakupendezwa Petro aache kanisa akaanze kwenda kuvua samaki. Samaki hawavuagi dakika mbili. Ina maana ukienda kuvua samaki kunahitaji maandalio ya muda mwingi. Kwanza mara nyingi wanakesha huko huko. Nimekesha kuvua samaki, utahubiri nini? Umechoka, unahitaji kulala. Tasema tu waimbaji wameimba, ni ujumbe tosha. Jina la Bwana libarikiwe, tuenende kwa amani ya Bwana. Lakini haipaswi iwe hivyo. Amina. Kunahitaji uwe na muda wa kutosha tafakari. Sasa tafakari hizo haziwezi zikaja njaa inauma. Kwa kama kanisa lazima limkumbuke Kristo. Amina na Mungu. Utasema sasa sadaka zote hizo tutatoa kwa wakati mmoja? Hapana. Kila kitu kina nini? Kina kiasi. Mungu ana namna anavyomsemesha mtu. Haleluya na Mungu. Kumtunza mtumishi na kutoa sadaka na zingine na zingine huwa haviwezi vikabebana. Huwa la kumtunza mtumishi na kuwaga tu ni la wakati mmoja. Inawezekana huu mwezi mkajikusanya ikae imeisha, labda mpaka mwezi mwingine au mwezi mwingine. Sio ndio kwamba linakuwa tukio la kila siku. Hapana. Amina na Mungu. Ndio maana huyu Paulo anasema nimepokea michango yenu. Ina maana kuna wakati kanisa lilikali lifanya nini? Likachangishana. Ndipo ikafanya nini? Likavituma sana, kila anasema sasa viko tele na vinapendeza Mungu. Lakini tuelewane tu, hii ni neno la Mungu. Tukiongezea na maarifa yetu tutapotea. Luka 6 hii inazungumzia na kutunza watu. Nje na tulipoelezea tunaingia kwenye maisha mengine ya kawaida. Ni Luka 6:38, unaweza ukasoma. Luka 6:38. Anasema hivi, wapeni watu vitu Nanyi mtapewa. Kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu, kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Amina na Mungu. Tunapozungumzia habari za sadaka, sadaka haiishii tu kanisani. Sadaka inaendelea hata katika maisha tunayoyaishi. Ukiona mwenzio yuko na udhaifu na riziki, wewe unacho, mfanye nini? Msaidie. Haleluya, mpe. Msianze kunukuu vile vifungu, asiyefanya kazi asile. Hapana, maandiko tuyaelewe vizuri. Haleluya na Mungu. Kuna wengine wanakuwa ni wachoyo, wanasimamia maandiko ya kwamba asiyefanya kazi na asile, naye wanakuwa tu umenukuu mtaani. Kwa hiyo Biblia haijaandikwa hivyo, imesema asiyetaka kufanya kazi, haijasema asiyefanya kazi, asiyetaka kufanya kazi asile. Sasa nategemea hapa kuna mtu mwenyewe hataki kufanya kazi. Wote tunataka kufanya kazi. Haleluya. Kufanya kazi sio matokeo ndio ya kupata. Tunaweza sote tukafanya kazi lakini nikakosa. Haleluya. Matokeo ya kupata ni Mungu anapotuwezesha. Wote tuna mitaji, tunafanya biashara, lakini unakuta huyu anapata, wewe upati. Haleluya. Wote tunalima, lakini wenzako mvua ilienda vizuri, mimi ilienda vibaya. Kwa unapoona mimi nimeenda vizuri, mwenzangu ameenda vibaya, msaidie. Umepata junia mbili, mpe hata debe mbili, kwamba mwanaume mwenzangu hiki kifuku kimemwendea vibaya. Sasa unajiwekea asiyefanya kazi na asile. Nyingine nikawa nafundisha ni jana kwa mtandao, kwamba unakuta rafiki yako amekuja, amina, kama hapo mamano akaja Mawaiti, ni jioni hiyo, asema Waiti amechelewa, alisema atatupa hela mboga baadaye, saa hajatupa, na hivi ndio usiku tunaenda kulala na njaa, labda tuombee mpendwa. Na unamwambia piga magoti mpendwa, unaanza kumwombea. Huo ni unafiki. Haleluya na Mungu. Unakuwa na imani isiyokuwa na nini? Na matendo. Amekwambia kabisa mwenzangu, mume amefanya ni amechelewa, ila unga upo, lakini mboga hamna, lakini niombee. Mtu sio aje akulenge muda mwingine kwamba naomba mboga, unaona? Kwa anapokuambia niombee, ndo tumia akili, huyu anahitaji maombi au anahitaji kula? Wewe unaanza kuombea. Sasa akiombea kule mboga itapatikaneje? Tuwe na imani ambazo zina matendo, wapendwa. Amina. Wewe hapo angalia, mimi nimepewa ni 20,000, nitajua namna nitakavyomuelekeza mwenzangu. Chukua hata 5,000 ufanye nini? Kanunue mboga. Au nakuazima. Unaweza kuta wewe mume wako aingiliki, kwamba basi nikuazime, akirudi ufanye nini? Utamwambiaga nimeazima. Tusiwe na maombi mengi. Haleluya na Mungu. Waraka wa Yohana unazungumza hivyo, ngoja niangalie, japo nilikuwa nimefunga Biblia nilithibitishe kimaandiko. Waraka wa kwanza wa Yohana Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3:18 na soma majeni, nimeshafunika huko. Waraka wa kwanza wa Yohana 3:17 na 18.
Mstari wa
Wa 17 na 18. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3.
Lakini mtu akawa na riziki
Lakini mtu akawa na riziki ya dunia,
ya dunia, kisha akamuona ndugu yake ni mhitaji,
kisha akamwona ndugu yake ni mhitaji,
akamzuilia huruma zake.
Akamzuilia huruma zake.
Je, upendo wa Mungu Wakaaje ndani yake?
Je, upendo wa Mungu akaaje ndani yake? Mtu kama
Watoto wadogo tusipende. Watoto wadogo tusipende kwa neno
Watoto wadogo tusipende kwa neno
wala kwa ulimi,
wala kwa ndimi,
bali kwa tendo la kweli.
Bali kwa tendo la nini?
La kweli.
La kweli. Uwe na macho, unaona kabisa mwenzako ana riziki ya dunia. Hapa hapahitaji mafunuo, riziki ya dunia tunazijua. Haleluya. Wewe una viatu pea tano, unaona mwenzako anatembelea kwa kiatu bado kidogo nyayo ionekane. Unasema tu Yesu asifiwe, Yesu asifiwe hapo. Amina na Mungu. Yafaa jaribu kumwangalia mwenzio kwamba mimi ziko tano, nne hazitaisha hizi, mpe moja. Huo ndio upendo wa kweli. Amina na Mungu. Mwenzako anazungumzia habari za njaa, njaa, pe chakula. Yaani maombi yana nafasi yake, chakula kina nafasi yake. Kwani Yesu alipokuwa mlimani na wale makutano walipomjaa njaa na wauma, aliwaombea, si aliwapa chakula? Si angesema mimi ni mwana wa Mungu, pigeni magoti tuombe njaa iishe. Lakini akasema mna nini? Tuna chakula kichache, akakibarikia hicho kichache ili wale wengi. Yote alikuwa anatufundisha ni sisi. Usiseme ninavyo vichache. Katika hivyo vichache jitwalie baraka. Saidia wenzio, toa sadaka. Wengine sadaka wanatoaga tu hapa kanisani. Sadaka zinaanzia hata kwenye majukumu ya huko manyumbani, kwa ndugu zetu.